Papi Mombasa.
Yo, mambo vipi mtazamaji wa Kasi Media? I'm happy tena kukutana na wewe tena kwa wakati mwingine, kwa siku nyingine tena. Najua ilikuwa ni kitambo kidogo, lakini I'm happy tena kukutana na wewe. Na story ya leo ambayo nataka nikusogezee bwana, inamuhusu msanii kutoka Konde Gang, Jeshi Tembo Harmonize bwana, ambaye kutokana na story kubwa sana ambayo amekuja nayo. Na nikwambie tu kitu kimoja, kama ulikuwa unadhani Harmonize bwana baada ya kuachia albamu yake ya High School kwamba angekaa kimya, good news ni kwamba msanii huyu hapo tena ametangaza kuja na album nyingine, kwa maana new album this May, kwa maana ya mwezi wa 5. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii Harmonize ameweza kushare story hapa kurasa kupitia Insta story yake, ameweza kuandika new album this May, akaweka 20 afa akaweka ile emoji ya tembo kama yeye mwenyewe ambavyo amekuwa akijiita mara nyingi sana. Ikumbuke tu Harmonize mara kwanza album yake ambayo ameiachia ilikuwa ni mwaka 2020 ambapo aliachia Afro East, na mwaka 2021 akaja kutuachia album yake ya High School. Na this May kwa maana ya mwaka 2022 tutarajie tena, je, Harmonize ataachia tena album yake nyingine ama iko vipi? Kwa sababu ukiangalia hapa ameandika ni this May, kwa maana Mei hapa ambayo inakuja, kwa maana ya mwezi wa 5 ambao ndo tayari unakuja, ndo huo hapa. So tutarajie je, Harmonize kweli ataachia album yake ama ni maneno tu ambayo yeye mwenyewe ameamua kuyasema na kuwafurahisha mashabiki zake, ama ni kutarajia tena wasanii siku hizi imekuwa unashangaa msanii anasema kwamba anakuja na album, anakuja na nini, alafu kalenda zinakuwa ni nyingi sana, yani kwamba bwana umesema kweli unakuja na album, mbona hatupati? Unakuta sasa zile kalenda zinakuwa ni nyingi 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 sana, sorry zinakuwa ni nyingi sana, mara inapelekwa mbele na huku huku hivyo. Lakini Harmonize amekuwa na moto sana hizi siku, kwa maana hii miaka hivi karibuni, kwa maana amekuwa kila mwaka ukiangalia anaachia album, anaachia kazi, kama so nyimbo za kushirikishwa, basi unakuta Harmonize kaachia hichi na hichi. Na mpaka sasa hivi Harmonize yuko kule nchini Kenya, na kuliibuka story kubwa sana ambayo yeye na msanii wa vichekesho kutokea kule nchini Kenya kwa maana Eric Omondi waliingia katika ugomvi mkubwa sana baada ya Eric Omondi kudai kwamba Harmonize ameweza kumpiga ngumi usoni na akaweza kumuumiza, na madai ya Eric Omondi aliendelea kulalamika na akasema kwamba Harmonize hajatokea kabisa kwenye show ambayo alikuwa amealikwa kule nchini Kenya, na jamaa akaenda kushtaki hivi kwenye kituo kimoja cha polisi, na Harmonize akakamatwa na akaweza kuingizwa ndani, na baada ya kuingizwa ndani jamaa Eric Omondi aliendelea kutoa maneno yake mengi sana, shutuma zake nyingi sana kwa Harmonize kupitia mitandao tofauti tofauti, na watu wakajiuliza, yo, msanii mkubwa kama Harmonize anaitwa kwenye show, anaenda kwenye nchi ya watu alafu haendi kuperform, atokei kidogo, kama wa let down watu ambao wanampenda Harmonize na ambao wanafuatilia muziki wake kule nchini Kenya. Lakini baadaye zile stories zilikuja zikafa, kwa maana Harmonize akaweza kutolewa ndani, na baada ya Harmonize kutoka ndani kwa maana katika kile kituo cha polisi akaweza kusema kwamba katika mahojiano na waandishi wa habari alisema kwamba tatizo liko katika upande, alisema kwamba tatizo lipo katika upande wa Eric Omondi na management ambayo alikuwa imemuita kwa ajili ya kufanya zile show, na kitu ambacho Harmonize alikisema kwamba wao walimualika katika ile show lakini hakufanyiwa payment, kwa maana hajalipwa kabisa kwenye ile show. Ina maana ni kwamba watu walitumia promo kubwa, kwa maana kusema na Harmonize atakuwepo, kumbe hakuwepo kabisa. Kwa hiyo jamaa akawa kama wamemuingiza katika msala ambao yeye mwenyewe akasema kwamba haupo. Lakini baadaye Eric Omondi alikame out na akaweza kusema kwamba sorry, akajaribu ku apologize kwa Harmonize, na Harmonize naye akasema kwamba yo, we good right now. So tuseme kama jamaa sasa hivi wako cool na beef lao wawili hao hapa jamaa imekufa. Na unaweza kujiuliza, lakini baadaye Harmonize alienda Mombasa na usiku wa kuamkia leo aliweza kuperform show yake kubwa sana ambayo alifanya kule Mombasa, Kenya. So mashabiki wa Harmonize 2022, are you ready for the album? So just wait tuone issue itakuwa vipi hivi. Lakini of course ukiniambia mimi unaisubiria album kwa mazingira gani, mimi nikasema bana, muziki mzuri tu uje bwana, msio siku bana, sisi kazi yetu ni kusikiliza muziki mpya ambayo inakuwa inakuja. So Harmonize new album this May. Ameweza kwa Galaxy 96. Kazi yangu ni kusogezea tu zile story kali ambazo unazipenda, vitamini kazi, vitamini bora. By the way, hapa mimi niko kazini lakini nazingatia ule ubora. So kazi ambayo haina ubora bana, mimi siku zote nitaga kama ni takataka tu. Shout out sana kwa mwanangu mmoja kama CJ Wiz ambaye anafanya hizi kazi zote zinasikika kwa uzuri na anaweza kuproduce mambo yote ambayo unakuwa unayaona. So make sure una subscribe kupitia channel yetu ya YouTube ambayo tunatumia kama Kasi Media, natoka na pale Instagram tunatumia kama Kasi Media TZ. I'm out.